Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati, ndio wakati.
Naam, kama unavyoona mtazamaji wetu wa Firdaus TV, leo ni siku kubwa, siku ya kichinjo hapa katika viwanja hivi vya Tazama. Imekuwa ni siku adhimu sana, siku kubwa ambayo ilikuwa inasubiriwa na mamia ya waumini mbalimbali wa Kristo, Waislamu na dini mbalimbali, wenye imani mbalimbali hapa katika viwanja hivi vya Tazama hapa Mgeni Nani. Imekuwa ni jambo kubwa sana na kichinjo siku ya leo ni kichinjo maalum ambacho kitafanyika hapa. Kondoo huyo ambaye atachinjwa muda si mrefu pamoja na mbuzi. Ni vichinjo hivi ambavyo watu walikuwa wanasikia sikia huko ambapo walipo kwamba doktori akifika sehemu huwa achezi na matatizo yako, hachezi na matatizo yako. Bimaana akija akifanya dua basi amefanya dua, huwa anamaanisha dua zake huwa ni mustajaba kabisa. Na hicho unachokiona hapo ni kichinjo maalum ambacho Doktori Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri anachokifanya hapo. Ni kondoo huyo ambaye ameelekea Kibra kwa ajili ya kuchinjwa, kwa ajili ya kufanziwa kichinjo siku ya leo, siku ya Jumanne kubwa, Jumanne adhimu, Jumanne yenye nuru ambayo ya kuagana na matatizo yako hapa katika viwanja hivi vya Tazama. Hawa ambao waliokuwa hapa, waliokuwa katika maeneo haya, waliokuwa katika viwanja hivi ni watu ambao wamekuja kuagana na matatizo yao, wamekuja kuagana na matatizo yao siku ya leo, siku ya nuru, siku ya dua kubwa, dua ya kichinjo ya Ahlul Badri. Dua ya Ahlul Badri ni dua moja kubwa sana, dua ya kichinjo, dua ambayo watu waliofika hapa wana uhakika asilimia zote ya kuagana na matatizo yao, ya kuagana na matatizo yao. Director wangu, cameraman wangu Vasha akiwa anaendelea kukuletea kilicho bora zaidi, kukuletea kile ambacho kinachofanyika hapa katika viwanja hivi vya Tazama siku ya leo, siku ya Jumanne yenye nuru, Jumanne kubwa ambayo watu wamenuia manuizi yao makubwa kabisa kuwahi kutokea na kile ambacho, ila wameambiwa wasimtaje mbaya wao jina, bimaana ya kitu ambacho kinachofanyika hapa huwa ni kweli, huwa ni kikubwa kabisa kuwahi kutokea kabisa, kuwahi kutokea katika mazingira haya, kuwahi kutokea katika maeneo haya ya viwanja hivi vya Tazama hapa. Mimi ni Mpinga Shari ambaye nakuletea sauti hii ambayo ni sauti ya mamlaka. Naitwa Mpinga Shari, mtoto wa mama ntilie, mboga saba zote za majani. Hapa leo tumekuja kukuletea mambo mubashara kabisa ambayo anayafanya Daktari Gwiji Gogol Bahali, wengi wanapenda kumuita hivyo, Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, ambaye akifanya amefanya, akiomba dua basi unachotakiwa kufanya wewe ni kuitikia tu, dua zake huwa ni mustajaba. Lakini kama hiyo haitoshi, yeye amepewa karama kubwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akifanya dua basi hakikisha unaitumia ile dua yake ipasavyo, hakikisha unaitumia, unaitikia kwa kumaanisha kabisa. Bimaada anachokifanya basi huwa anakifanya, anachokifanya huwa anakifanya hapa katika viwanja hivi vya Tazama siku ya leo, siku ya Jumanne, siku kubwa, siku yenye nuru ambayo watu wanaitikia dua ambao Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri amekifanya. Tulianza pale asubuhi na mapema zaidi, tulikuwa hapa tangu saa 1. Mambo makubwa yamefanyika hapa, mambo mazito yamefanyika hapa katika viwanja hivi vya Tazama. Watu wamenuia, watu wamekuja na ndimu, wamekuja na viwembe pamoja na sindano, na wamefanya vile ambavyo walivyokuwa wanaamrishwa na Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri wafanye hapa katika viwanja hivi vya Tazama. Mambo makubwa sana yanafanyika hapa, mambo makubwa sana yanafanyika katika viwanja hivi vya Tazama hapa, na imekuwa leo ni siku ya mwisho kutokea au kuonekana katika viwanja hivi vya Tazama, bimaana tulikuwepo hapa tangu tarehe 30 mpaka leo hii. Imekuwa ni siku kubwa, siku adhimu kabisa kutokea hapa katika viwanja hivi vya Tazama. Jambo limekuwa kubwa, jambo limekuwa adhimu, jambo limekuwa zito, jambo limekuwa la maana kabisa.
Usiwaache maadui zetu,
Jambo limekuwa kubwa kabisa, jambo limekuwa la maana kabisa, jambo limekuwa zito hapa katika viwanja hivi vya Tazama. Watu wakinuizwa manuizo mbalimbali ambayo wanayokutana nayo huko nyumbani. Kila mtu ananuia chake, kila mtu ana mazito yake, kila mtu ana mabalaa yake ambayo amekuja kuagana nayo hapa katika viwanja hivi vya Tazama hapa Mgeni Nani. Siku nzuri, siku adhimu, siku ya kuagana na matatizo yako makubwa kabisa ambayo yalikuwa yanakuandama siku tofauti tofauti, miaka tofauti tofauti na miezi tofauti tofauti hapa katika viwanja hivi vya Tazama. Asante, naendelea kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Tuchinje vichinjo vyote vya halali kwa jina lako. Bismillah. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi,
Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi,
nia yetu tulizoziweka tunaziambatanisha na kafara ya kichinjo ya vichinjo, kila tone la damu litakalomwagika katika ardhi ikawa ni sababu ya kusambaratisha maradhi, ya kusambaratisha wabaya, ya kusambaratisha husda, ya kusambaratisha kila vikwazo, kila vizuizi vinavyozuia nisipate mafanikio.
nia yetu tulizoziweka tunaziambatanisha na kafara ya kichinjo ya vichinjo, kila tone la damu litakalomwagika ikawe ni sababu kusambaratisha maradhi, kusambaratisha wabaya, kusambaratisha husda, kusambaratisha kila vikwazo, kila vizuizi vinavyozuia nisipate mafanikio.
Ya Rabbi, kichinjo kinachinjwa, vichinjo vinachinjwa ni kwa ajili yako, asibaki mchawi katika ardhi ya mgeni nani.
Ya Rabbi, chinjo kinachinjwa, chinjo kinachinjwa kwa ajili yako, asibaki katika ardhi ya mgeni.
Ya Allah, katika majumba yetu usisimame uchawi.
Ya Allah, kama
Ya Allah, tunakuomba kichinjo hiki kiondoke na wabaya wote na maasidi wote na majini wote na mashetani wote waliokaa katika mili, waliojenga makazi katika mili.
ya Allah, nakuomba chinjo hiki kiondoke na wabaya wote maasi wakaza waliojenga makazi katika mili.
Ya Allah, maradhi haya, maradhi yote ya kijini na kichawi yawache mwili wangu.
Ya Allah, maradhi haya, maradhi yote ya kijini na kichawi ya uache mwili wangu.
Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalal wal Ikram ya Rahman.
Ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalal wal Ikram ya Rahman ya Allah, mwenye mwelekao ya Allah, kichinjwa hiki ikawe sababu ya yale yote nayataka nayasema yakawa yakawa.
Ya Allah, ewe mwenye kuamuru jambo kuwa na likawa. Ya Allah, kichinjo hiki kikawe sababu ya yale yote ninayoyataka ninayoyasema yakawe yakawe. Ya Allah, asbabi ya kichinjo ambacho kinachinjwa kwa ajili yako kiondoke na mabaya na mabalaa na nuksi na asadi na mikosi.
Ya Allah, sababu ya kichinjo ambacho kinachinjwa kwa ajili yako kiondoke na mabaya, balaa na nuksi, hasad na mikosi.
Ya Allah, nitakapokutana na mbaya wangu atetemeke, kama amekaa alale chini.
Ya Allah, atakapokutana ambaye kama alale ya Allah, kubali dua baina ya kafu na nun.
Ya Allah, ukubali dua hii baina ya kafu na nun. Ya Allah, ya Allah, ninakuomba.
Ya Allah, ya Allah, ni ya kuomba,
Omba sasa unachokitaka.
sema unachokitaka
Tunakupa dakika chache, sema unachokitaka, sema unachokitaka dakika chache.
Ndio mtazamaji wa Firdaus TV, ni manuizi hayo ambayo watu wameamrishwa waendelee kuomba vile ambavyo wanavyovitaka, waombe wanachokitaka, chochote kile ambacho kitaka, mwambie Mwenyezi Mungu kile ambacho wewe unataka, na Mwenyezi Mungu atakuitikia dua yako ambayo imetokana na Dr.
Naitwa sekta ya kuweza kuchinja hii hapa. Inshallah. Sema, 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 mwambie Mwenyezi Mungu maneno. Sema huku kichinjo kinachinjwa sasa. Huku na sema maneno huku kichinjo kinachinjwa. Takbir.
Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri hapa katika viwanja hivi vya Tazama.
Bi'izzatika.
Imekuwa ni jambo kubwa kabisa, imekuwa ni jambo adhimu kabisa kuwahi kutokea katika viwanja hivi vya Tazama.
Inshallah, tulete takbira.
Ni mbuzi huyo ambaye anafanywa takbira leo hii na muda huu sasa hivi ametoka kuchinjwa kondoo, sasa hivi ni zamu ya mbuzi. Sasa hivi ameshageuka kibla kwa ajili ya kuchinjwa siku ya leo hapa, na unachokiona hapo ni mbuzi huyo ambaye anachinjwa sasa hivi mchana huu, jua kali hili. Sasa tunaagana na matatizo rasmi kabisa hapa katika viwanja hivi vya Tazama. Hapa ni mbuzi huyo unayemwona hapo, Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri amemgeuza kibla kwa ajili ya kumchinja. Jamani, anachoamua na anachofanya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri si miujiza, si kitu ambacho cha kutunga, ni kitu ambacho unakitazama bayana na ndo kitu ambacho anakifanya sehemu zote, bimaana ya watu wengi wanakubaliwa mambo yao na watu wengi wanafunguliwa matatizo yao. Hajawahi kufika sehemu watu wakaendelea kubaki na matatizo. Tunakumbuka na kumbukumbu hiyo tunayo kutoka katika sehemu mbalimbali pale Mwanza, Singida, Bukoba, Arusha, tuliona majambo ambayo yanafanyika pale. Hajawahi kwenda sehemu ukabaki na matatizo. Wewe mtu ambaye unajua kabisa daktari siku zijazo atakuwa sehemu fulani, basi changamkia fursa hiyo, nenda sehemu ambayo daktari yuko katika eneo hilo la tukio, nenda sehemu ambayo daktari huwa anapatikana hapo, basi na wewe ukaagane na matatizo yako tofauti tofauti ambayo yanayokuandama kila itwapo leo. Daktari anaweza kakaa sehemu wiki mbili, aliyekuwa ameambiwa akae wiki moja, na akikaa wiki mbili basi ujue hapo kuna mazito zaidi. Tupo hapa katika viwanja hivi vya Tazama tangu tarehe 30 mpaka leo ndo tunafikia tamati ya dua yetu kubwa ya kichinjo pamoja na Ahlul Badili ambayo inafanyika hapa sasa hivi muda huu wakati huu, na unachokiona hapo si miujiza ndugu mtazamaji, si miujiza, ni kichinjo ambacho kinafanyika hapa sasa hivi wakati huu, na Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ndiye ambaye ameshikilia usukani huo wa kichinjo, anachinja mwenyewe, dua anafanya mwenyewe, na karama pia amepewa daktari wetu, shekhe letu, sisi hupenda kumwita hivyo, huyu gwiji la dua Afrika Mashariki na Kati, ambaye ameanza kufanya dua zake tangu akiwa na mwaka mmoja Pamoja na miezi 5 alikuwa akifanya majambo makubwa sana akiwa anabebwa pale mabegani. Alikuwa anafanya dua zake akiwa amebebwa mabegani. Daktari huyu, gwiji huyu, mtoto huyu ambaye amefanya kisichowezekana kinawezekana, hali ya kuwa kisichokuwa basi kinakuwa. Ukija mzito unaondoka mwepesi, na ukija mweusi unaondoka mweupe katika dua zake Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ambazo huwa ni mustajaba kabisa. Sisi kama Firdaus TV hatuachi kukuletea kilicho bora kabisa ambacho kinakuondolea wewe matatizo yako, hasadi, shida, biashara zako haziendi vizuri. Hapo hapo ukiwa nyumbani, ukiwa mbali na daktari, basi fuatilia channel yetu kubwa kabisa Firdaus TV na unuie kile ambacho anachokuamrisha, basi na wewe ukifanya hivyo hivyo. Kama una maji nyumbani, fanya vile ambavyo daktari anakuambia. Kama una chochote ukiwa nyumbani, basi fanya vile ambavyo daktari shehe letu anakuambia. Usisahau kunuia, nuia kile ambacho unachokihitaji, nuia kile ambacho unachokitaka, nuia kile ambacho kinachokuumiza wewe unayetutazama, mtazamaji wetu. Huko mtaani kuna hasadi nyingi, chuki nyingi, matatizo mengi, watu wanaumizana kutumia masuala mazima ya kichawi, na daktari pekee ndo ambaye anafanya vitu vikubwa sana katika hii duru kabisa ya kimataifa pamoja na Kiafrika yote. Na hapa tupo sasa hivi ni viwanja vizima kabisa vya Tazama. Mambo makubwa yanafanyika hapa katika viwanja hivi vya Tazama, na vitu vikubwa ambavyo vinafanyika hapa ni vikubwa zaidi, na watu wengi wanachoshuhudia ndo kitu ambacho kipo hapa kinafanyika sasa hivi hapa. Kitu ambacho anachokifanya daktari si miujiza, kitu ambacho anachokifanya daktari si kitu cha kutunga, ni kitu ambacho kinachoonekana, ndicho kitu chenyewe. Hapo ni damu ambazo zinafukiwa katika shimo hilo unaloliona hapo, ambalo daktari mwenyewe ndo alilolichimba, na damu zinachanganywa baina ya damu ya mbuzi pamoja na damu ya kondoo, zinachanganywa hapo, na daktari mwenyewe ndo ambaye anaongoza, ambaye ameshika usukani huo alioshika sasa hivi na kuendelea. Na ikumbukwe kuwa daktari anahitajika sehemu mbalimbali, kila siku anahitajika sehemu tofauti tofauti katika nchi hii pamoja na kimataifa. Daktari anahitajika sehemu mbalimbali za kwenda katika nchi hii ya Tanzania. Kila sehemu huwa wanamhitaji shekhe letu, njoo huku, njoo huku, na sisi huku tunateswa, na sisi huku tunarogwa. Kila sehemu wanamhitaji daktari, hasa wale ambao waliokumbwa na matatizo mbalimbali, yanahusiana na masuala mazima ya kishirikina. Ni gwiji hili la dua Afrika Mashariki na Kati, Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, ambaye leo hii ndio imefika tamati ya dua yetu hapa, dua ambayo inaambatana na kichinjo hapa katika viwanja hivi vya Tazama. Ni jambo kubwa kabisa ambalo analifanya mtoto huyu, gwiji hili la dua Afrika Mashariki na Kati. Ndio ni Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ambaye ametoka kuuzika zile damu ambazo zilizochanganywa kati ya damu ya mbuzi pamoja na damu ya kondoo pale katika lile shimo ambalo watu wengi pia wametoka kutupa vile vitu vyao. Naam, daktari huyu ambaye unamwona hapo ananawa mikono baada ya kushika zile damu na kwenda pale kuzimwaga katika zile shimo, kushika kwa mikono yake yeye mwenyewe. Kumbuka pia kichinjo hiki kakifanya yeye mwenyewe, anachinja yeye mwenyewe na kila kitu anakishika yeye mwenyewe, na dua anafanya yeye mwenyewe Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, ambaye akikwambia sijaja kucheza na matatizo yako, jua kwamba hajaja kucheza na matatizo yako. Ni Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, gwiji la dua Afrika Mashariki na Kati, ambaye leo hii ndo anafikia tamati ya kufanza dua sehemu hii ambayo ni viwanja vya Tazama hapa mgeni nani. Jambo ni kubwa sana mashallah, jambo ni kubwa sana ambalo linafanyika hapa. Wengi hawakuamini kuwa hichi ambacho kinachofanyika hapa ndicho ambacho yule shehe ambaye aliwaahidi. Waliamini kuwa kama mashehe wengine ambao walikuwa wanafanyaga ndicho ambacho atakifanya shehe huyu. Wengine leo asubuhi ndo wamekuja kuchukua kadi baada ya kuona kumbe yuko serious Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, kumbe sio wale wa mchongo kama wale ambao wengine. Basi leo kilichokuwa kimepatikana hapa ndicho ambacho kinachofanyika hapa katika viwanja hivi vya Tazama hapa. Jambo limekuwa ni kubwa na watu wamekuwa ni wengi ambao waliochoshwa na matatizo hasa yatokanayo na marogo, yatokanayo na watu kurogwa. Watu wanalogwa shehe, watu wanafanywa vitu vizito, watu wanafanywa vitu vibaya. Na msemo wa shehe anakuambia kuwa kikulacho kinguoni mwako ndicho ambacho kinachotokea hapa katika viwanja hivi vya Tazama hapa.
Tuko eneo hili ambalo Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri, kuna nyembe, kuna sindano pamoja na ndimu hizi, lakini pia kuna damu ile ambayo ya mbuzi na kondoo ambayo ametoka kuchinja pale na kuweza kuja kutupia hapa. Tunataka kujua siri, kwa tuna watu wanaweza akasema shehe huu pamoja na ushirikina. Wewe unamwambiaje mtu ambaye anayaona haya wakati huu?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hakika yake Allah ni mbora wa mahakimu. Alaysa Allah bi ahkam hakimi. Allah yeye ni mbora wa mahakimu. Shida zetu, Matatizo yetu, tabu tunazopitia, Allah anajua, Allah anaona. Leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 9.
Leo tarehe 9 ya mwezi wa 9 2024. Tumefanya jambo kubwa la kihistoria katika ardhi hii ya Kijichi ambalo watu wamebabaika, wamebaki kukaa midomo wazi, hawaelewi kinachoendelea. Usishangae, haya ni maarifa tuliyopewa na wazee wetu, haya ni maarifa tuliyopewa na mashekhe zetu, haya ni maarifa, haya ni mafunzo tuliyoachiwa na Bwana Mtume Muhammad, na haya ndiyo mafundisho ya Qur'ani. Qur'ani inatuambia tuswali kwa ajili yake, tuchinje kwa ajili yake. Wewe nani unabisha? Unabisha una nini? Ukapimwa akili utakaibisha haya. Utakayesema uganga bidaa, bidaa ni wewe. Watu lazima tumshtakie Mwenyezi Mungu shida zetu. Hivi ni asbabi. Asbabi ni nini? Ni sababu. Asbabi ni nini? Viambatanisho ambavyo tumekuwa navyo leo katika dua. Tumekwenda kufanza dua. Hii dua inaitwa dua Asma Ahl al-Badr. Ni dua ya majina ya wale ashab al-Badr. Hii ni dua al-madhlum, dua ya mtu aliyodhulumiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ittaqi da'wati al-madhlum, iogope dua ya mtu aliyedhulumiwa, hata kama sio Muislamu. Dini yetu atuambia tusidhulumu. Kwa hiyo hii ni dua ya mtu aliyodhulumiwa, aliyochoshwa na wachawi. Tumemwambia Allah, hatujamwambia Allah awe, hajamwambia Allah awatie. Allah yeye ni mbora wa mahakimu, tunamwachia Allah akahukumu. Watu wameibiwa wezi, hata kama wewe una mtu umeibiwa, njoo tumlilie Allah. Wewe usiseme namwachia Mungu, utamwachaje Mungu?
Sawa sawa. Mwalimu, hii ni nafikiri ni sindano na sawa, hii ni sindano pamoja na nyembe hii.
Na ushike vizuri, sio kupigwa zongo hapa.
Tafsiri yake ni nini hapa moja kwa moja?
Tafsiri yake lazima uelewe. Kiwembe tumekikata katika ndimu, na kwa nini siwe apple wala chungwa wala ndimu?
Ndio.
Haya ni mambo, njoo darasani ukae tukuelekeze. Yana siri kubwa, huwezi kutoa tu hivi hivi. Haya ni mambo, ni madini maalum tuliyopea. Wale wezi wote ambao wameiba, yani mtu kama ameiba hapa, mtu kitakachokwenda kumkuta situulize. Sisi tumemwambia Allah, Allah wewe unajua la kuwapa wabaya wetu. Hawa wachawi kawaomba nani? Mimi natangaza vita na wachawi pala popote duniani. Sababu mimi ndiyo mme wao. Kwa hiyo tayari sasa tumemwambia Allah, tumemkabidhi Allah, na tunakwenda kuzika matatizo, tunakwenda kuwazika wachawi wote wa mgeni nani. Watoto mnasemaje? Wachawi lazima tufanyeje? Kwa hiyo tunakwenda kumwambia Allah maneno haya.
Sawa sawa. Inshallah shekhe, nikuache ukapumzike wale. Hivyo ndivyo ambavyo anamalizia kipaza sauti, nampelekea ndugu yangu Heri Mpinga Shari. Mimi napenda kumuita Ensam boy kutokea Firdaus TV. Bana, mboga zote za majani yeye ndo anazozipenda hizo. Namrejeshea kipaza hiki tukasikie kile ambacho anakwenda kuzungumza baada tu ya kuonekana katika vichinjwa kimechinjwa. Mimi nikwambie tu langu jina ni Director Vasha, nyuma ya kamera huyu huyu nemtaja Heri Mpinga Shari, Baba Farhani. Asante.
Asante Director Vasha, asante Director Vasha. Na mtazamaji, tuendelee kusikiliza dua za Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ambazo anaziongoza sasa hivi katika viwanja hivi vya Tazama. Kichinjo tayari nadhani umekiona, lakini dua zinaendelea hapa katika viwanja hivi. Asante.
Mwambie Mungu asiyatizame madhaifu yako.
Ya Allah,
Unalia, unamlilia Allah.
ya Ilahi,
Mwambie Rabbi, nitizame, nihurumie Mola wako, nateseka.
ya Allah, ya Karim,
Na hakika Allah.
ya Allah,
Mwambie sana ya Allah, maisha haya yamekuwa ya shida, kila nilifanyalo Rabbi linakuwa ni zito.
Subhanallah, la ilaha illa jalla jalaluhu jalla jalaluhu,
Mwambie Allah, just look my life, just talk with your God.
ya Ilahi, ya Karimu, ya Rahim, ya Allah, ya Allah, ya Karim, la hawla wala quwwata illa bihaqqi asma
Ndiyo Mwenyezi Mungu, nikipata ndoa sidumu. Ya Rabbi, machozi haya yanayalia leo tarehe 9, ukawe ndio mwisho wangu wa kulia tena. Mwambie Allah, huenda Allah akawa anakutesa mama yangu
Allah salama ya jalla kana
kwa mimba ulioitoa. Hebu ukiwaza dhambi ulilofanya zito, ulienda kufanya hilo dhambi,
amsika يوم البدر يا الله الكريم بحق يا الله،
toka umefanya dhambi linakutesa.
بحق لا إله إلا الله،
Hiyo mimba ulipoitoa, ukilala unamuona mtoto.
بحق يا الله
Allah amekupa mtihani kwa sababu umetoa mimba.
تصالح يا رب الله
Ili wote hawatakusikia, lakini
يا الله
Allah atakusikia. Ya Allah,
سبحان الله، Jalla jalaluhu, jalla jalaluhu, ya Allah,
Allah ya Allah. Allah, tizama hali na maisha ya waja wako hawa.
ya Ilahi ya Karimu,
Ya Allah, tizama hali, maisha, tabu, maradhi, ndoa.
nateseka ya Rabbi, nafsi zinauma ya Rabbi, ya Allah, la ilaha illa Allah, maisha yetu ni magumu ya Rabbi, ya Rabbi, subhanallah ya Rabbi,
Tizama Allah, wapo waliwazika mama zao toka siku ya kwanza, wamewazika mama zao. Ya Allah,
tumezika watoto wetu ya Rabbi, wazazi wetu ya Rabbi, tumezika ya Rabbi, wasamehe ya Rabbi, na utusamehe sisi makosa ya Rabbi tuliyofanya ya Rabbi kwa siri. Siku ya kwanza ya Rabbi, toka siku ya kwanza ya Rabbi, nachuma dhambi yangu ya kwanza ya Rabbi.
Ya Allah,
Ya Rabbi, hakuna yoyote ya Rabbi aliweza kuniona wewe ya Rabbi ndio uliniona Allah.
Allah, Ya Rabbi, tizama machozi hawa,
Ya Ilahi ya Karim,
hakuna chozi litakalodondoka chini Allah ukaliacha patupu. Ya Allah,
Allahu Karim,
Ya Allah,
Allahu Karim ya Rabbi,
Subhana Malik al-Quddus,
Allahu Rauf,
Allah alladhi la yanam, Allah la yamut.
lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.
Ya Allah, zikidhi haja zetu Allah, kwani tumekuwa sisi
Kullu nafsin dha'iqatul maut
Rabbi, usituondoshe isipokuwa umeturidhia.
wa innama tuwaffawna ujurakum ya
Tunakufa ni wageni wa nani Allah Mola wetu.
la uqsim biyawmil qiyamah
Watu wote waliosimama hapa
wa la uqsim bin nafsil lawwama.
tunalia kwa kile madhambi tuliyofanya.
Ya Allah,
Ya Rabbi, aliyoitoa mimba kamsamehe.
fa idha barika al-basar ya Rabbi,
Kasafa al-kamar jumaa ash-shams wal qamar.
wajmi'a ash-shams wal qamar ya Rabbi.
Ya Rabbi, tizama hali na maisha.
Yaqulu al-insanu yawma'idhin ayna al-mafar.
Allah,
La ilaha illa Allah wahdahu
umemzika mzazi wako, umemzika baba yako, umemfukia.
ya hayyu ya qayyum
Ndio ilikuwa siku ya kwanza kuanza kupata mateso, ndio ilikuwa siku ya kwanza kuanza kudhulumiwa.
ya badi'a as-samawati wal ardi ya Allah. Ya Rabbi,
Baba yangu, riziki yako imekuwa nzito, watu wanafaulu katika maisha.
ya Rabbi, tusamehe waja wako ya Allah,
Wallahi, inma a'mal binniyat.
makosa tuliyofanya ya Allah. Ya Rabbi, tutazame waja wako kwa jicho la huruma ya Allah. Ya Rabbi, hatujui siku yetu ni lini.
Allah,
Ya Rabbi, tujalie tufe na shahada ya Allah. Ya Rabbi, tujalie mwisho uliokuwa mwema ya Allah.
kaburika ya Allah,
Ya Rabbi, madhambi tuliyofanya kwa siri na dhahiri ya Allah.
kaburika ya Allah,
Ya Rabbi, tutajibu nini sisi siku ya Kiyama ya Allah?
ya Allah.
Ya Rabbi, utakapotusimamisha katika mahakama yako ya Rabbi, tutajibu nini sisi ya Allah?
Ya man idha arada shay'an an yaqula
Ya Rabbi, tusamehe makosa yetu kabla hatujakufa ya Rabbi, kabla hatujaondoka katika hii dunia, tusamehe makosa yetu ya Allah.
Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ya Allah, tumekuwa madhalili katika dunia, tumekuwa wanyonge katika dunia.
Wasamehe na wazazi wetu ya Rabbi, wasamehe na ndugu zetu ya Rabbi, wasamehe na watoto wetu ya Rabbul Alamin.
Rabbi, tizama maisha, tizama ndoa hizi, tizama kula zetu zimekuwa za shida, hatuli tunavyotaka, tunakula tunavyopata, biashara ziendi.
Maisha yetu ni ya dhiki ya Rabbi, maisha yetu ya Rabbi ni ya taabu ya Rabbi. Tumetengwa na ndugu zetu ya Rabbi, tumetengwa na jamaa zetu ya Allah.
Allah, madhaifu uliompa Allah,
Ilahi tawassalna bi asrari,
madhaifu
Ilahi tawassalna bi asrari ya Rabbi.
unatoa wewe Allah.
Hatulia ya Rabbi isipokuwa tunalia kwa ajili yako ya Allah.
Leo madhaifu imekuwa ni kona ya kutesa watu wasiokuwa na kizazi.
Zitazame nafsi zetu ya Rabbul Alamin.
Leo kutozaa kumekuwa ni sababu ya kutoka katika ndoa.
Ya Allah,
Leo kutokuwa na miji yetu tunazaa katika majumba ya kupanga, kodi zisizotolewa tunasemwa.
Allahu Karim Raufur Rahim, ya Hayyu ya Qayyum ya Badi' as-samawati wal ard, ya Ilahi ya Karim ya Rabb.
Ya Rabbi, wahurumie waja wako wote waliogusa vichwa, Rabbi
Mikono tumenyanyua tunaielekeza kwako, sisi waja wako wakosefu ya Rabbi.
usiwaache Allah, usiwaache waja wako Allah,
Ya Rabbi, ya Rabbi, tazama hali zetu ngumu, tazama hali zetu tulizokuwa nazo ya Rabbi.
ni wanyonge madhalili. Tizama maisha yetu Allah,
Sisi ni madhaifu ya Rabbi, hatujakamilika.
ya Allah,
Ya Ilahi, ya Ilahi, ya Rabbi.
kila mwenye kuhitajia hitaji hitaji hitaji.
Subhana al-Malik al-Quddus, subhana al-Aziz al-Jabbar,
Kutoka hapa tunakwenda kufanya kazi, kwenda kujishughulisha na riziki.
subhana al-Jabbar al-Mutakabbir, subhana al-Jabbar al-Mutakabbir.
Rabbi, tunaomba tukifanya biashara zikatoke, tukifanya biashara zikatoke.
Allah la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah, Allahu al-Wahid al-Ahad al-Fard as-Samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.
Rabbi, umesema tutafute mali, kufanya biashara, wafanya biashara, wapo wafanya biashara, wapo wanafunzi wanaosoma school wanatafuta ilmu ya Rabbul Alamin, wapo wafanya kazi wa kiserikali.
La ilaha illa Allah. Wa yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu. La ilaha illa Allah.
Pandisha vyeo kwa pandisha vyeo.
Wapo kushutumia uchawi
La ilaha illa Allah.
Wapo wasiokumbukwa na watoto wao, wanadharauliwa na watoto wao, wanatia katika ndoa, Waliowapa mioyo yao leo wanawatenda.
Tazama nafsi zetu, tazama hali zetu ya Rabbi, tazama maisha yetu ya Allah. Ya
Allah.
Jalla jalalu ya Allah.
Rabbi, maradhi unatoa wewe na unayaondosha wewe,
Ya Ya Hayyu ya Qayyum.
Kwa jicho la
Ya Allah ya Aziz ya
wanateseka waja wako hawa,
Ya Mutakabbir ya Khaliq Musawwir ya Rabbil Alamin.
wanadharaulika, Ahadi zao si sawa.
Jinaka ilaika ya Allah.
Hajatuna ilaika Allah.
Wakilna fi dhalika ya Allah.
Allah.
Ya Rabbi, nafsi zetu tutaziweka wapi sisi ya Allah?
Ya Allah.
Ya Rabbi, tumekukosea waja wako, tusamehe Yako makosa tuliyofanya kwa siri ya Rabbi, hatukuonekana kipindi tunatenda dhambi, hatukuonekana ya Rabbi na yeyote isipokuwa wewe Allah.
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
Tutajibu nini kwako Allah subhanahu wa ta'ala?
Ya Allah.
Hatujui saa yetu ya kuondoka katika hii dunia.
Ijabaka
Ya Rabbi, tumewakosea wazazi wetu sisi Ya Rabbi, ndugu zetu na jamaa zetu, majirani zetu ya Rabbi, mashehe zetu ya Rabbi, waja wema ya Allah.
kaburika ya Allah. Kaburika ya Allah. Allah.
Mwenyezi Mungu tusamehe waja wako, tupitishe katika njia ya sirata almustaqim ya Rabbi, utujalie pepo yako Firdaus, Firdaus al-a'la ya Rabbil alamin.
Allah. Allah. Ya Allah.
Tujalie pepo yako ya Rabbi Firdaus al-a'la ya Allah. Ya Rabbi, tukinge na moto ya Rabbi.
Kaburika ya Allah.
Ya Ilahi ya Karim ya Rabbi, Tutazame waja wako kwa macho ya huruma ya Allah.
Kaburika ya Allah. Samiuka ya Allah.
Ya Rabbi, tunakuomba tupandishe daraja katika maisha yetu ya Rabbul alamin.
Raufuka ya Allah. Ya Allah.
Wale wote ya Rabbi tuliokosea ya Rabbi, nakuomba upitishe msamaha katika nafsi zao.
Ya Rabbi.
Ya Ilahi ya Karimu ya Allah.
Wazazi ile nini?
Ya Karimu ya Allah.
Allah afungue masomo yao.
Ya Ilahi ya Allah.
Allah afungue elimu zao.
Tujalie makazi ya Rabbi huko.
Allah. Allah.
Tujalie makazi ya Rabbi huko kwako tukifika ya Allah. Ya Allah. Ya ni'mal maula wa ya ni'mal nasir. Ya ni'mal maula wa ya ni'mal nasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir.
Allahumma ya Allah, ya Allah, Allahumma ya Allah. Itikie Allah, Allahumma ya Allah. Allahumma ya Allah. Ya Rahman ya Allah. Ya Rahim ya Allah. Ya Malik ya Allah. Ya Qudus ya Allah. Burhanuka ya Allah. Mu'minuka ya Allah. Jabbaruka ya Allah. Yaduka ya Allah. Allahumma ya Hayy ya Qayyum ya Qayyum ya Qayyum ya Allah. Badi'u samawati wal ardi ya Allah. Wadruka ma ya Allah. Ya Karim ya Karim من لساننا كلنا من رشدا. رب اغفر لنا ولوالدينا ولوالدي جميع إخواننا من المسلمين. وسلم تسليما وسلم الحمد لله رب العالمين.
Tukae chini tuangalie huku tulipokuwa tunaangalia mwanzo.
Kwamba ilahi twakuomba, ilahi tusikize.
Amin.
Ilahi kuomba Mola wetu ya wadud.
Amin.
Jina lako mumitu tunakuomba majibu.
Amin.
Mtoe kama upepo wagalegale kama uwanjani.
Amin.
Watoe wa ubongo watoe wote maadui zetu wote.
Amin.
Wanga wote wa hapa mgeni nani Mbagala kuna vifaa vyake.
Amin.
Watoe wa ubongo wagalegale uwanjani.
Amin.
Maisha wasichuze wabaki mjini.
Amin.
Na kama wako mjini wakimbilie mwituni.
Amin.
Na kama wako mjini waamie mashambani.
Amin.
Na kama wako mashambani wakimbilie mwituni.
Amin.
Na kama wako mwituni akajitose motoni.
Amin.
Akapambane na majini.
Amin.
Takabari ya manaidu kwa wakafakunu.
Amin.
Yuko wapi Firauni na hao majeshi yako Farao?
Amin.
Na wachawi wake Farao.
Amin.
Nabii Musa ukampa.
Amin.
Takabari ya manani iwe ni kumpa kuni.
Amin.
Firauni na wenzake walitaka kukupima.
Amin.
Mola wangu hupimiki adhabu ukawapa.
Amin.
Tukidhie na uturidhie waja wako.
Amin.
Ya Allah, tukidhie na uturidhie waja wako.
Amin.
Wadhalilishe maadui kama hao mafarao.
Amin.
Wadhamishe baharini wakapambana na majini.
Amin.
Wasipate nusura ziwe zao zimekwisha.
Amin.
Wakijikwa kidogo wasisimame.
Amin.
Wakutane na mabalaa ziwe zao zimekwisha.
Amin.
Na chakula wa kila kisishuke kati ya koo zao.
Amin.
Kisishuke ya Rabbul Alamin.
Amin.
Ya Allah, asipo mponyaji kwa wa kuwaponya kwa ubani wala shirba.
Amin. Amin.
Na ya Rabbi wavulishe zao nguo.
Amin.
Tunusuru ilahi waja wako.
Amin.
Ya Rabbi, na hapa kwa
Mumitu na walokufa vitani.
Amin.
Ya Rabbi, naapa kwa jina lako Mumitu na walokufa vitani, Abubakari Sidiki, Osman bin Affani, na nisahau kipenzi nabia, takabali amani duiko kun fayakun.
Amin. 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 Amin.
Ya Rabbi ya amin, amin ya rabbal alamin.
Amin. Amin.
Sala salam zimwende nabia.
Amin.
Ya Rabbi, tukigie shida zetu pasiwe na kupangua.
Amin. Amin.
Sote tusimame tuelekee kibla. Allahumma ya waduduka ya Allah. Hapa nataka tuseme na Mwenyezi Mungu kwa hisia, hata kama mjui na kuomba ambayo tumekiambatanisha na kafara ya Allah.
Amin. Amin.
Wabaya wetu wote, mahasidi wote, wachawi wote, madhalimu wote, wanga wote, wachawi wote.
Amin. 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 Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Amin. Amin. Amin ya Rabbi.
Kafanya jambo Allah, kafanye Allah, katende Allah katika matendo yako makuu, katika siri zako, ardhini yako, mbinguni yako.
Amin ya Rabbi. Amin. Amin. Amin ya Rabbil alamin. Ya Allah. Amin ya Rabbi. Amin.
Wewe ni khaliqul makhluqat, wewe ni rabbul izzatu salam.
Amin. Amin.
Ya Allah, waghfuria wazazi wetu, mashaka zetu, ndugu zetu, mawazazi wetu.
Amin. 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 Amin.
Allahumma ya Allah, ya salam ya Allah, ya mu'min ya Allah, haiminuka ya Allah, zizuka ya Allah, jabaruka ya Allah.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Hakikisha.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, wakati sahihi, wakati.